The Bible tells us we are not walking by sight.
Biblia inasema hatuenendi kwa kuona.
Sometimes you think about your problem.
Wakati fulani unalitafakari tatizo lako, wakati unatafakari ukubwa wa tatizo lako, unachelewa kupata muujiza wako, unajichelewesha kwenye muujiza wako.
When you think about your problem, you delay your miracle. You are delaying your miracle. Whatever your problem is a big, don't think your problem.
Haijalishi ukubwa wa tatizo lako, usitafakari habari ya tatizo lako, sababu Biblia inatuambia hivi, hatuenendi kwa kuona, tunaenda kwa imani.
Because the Bible tells us we are not walking by sight, but we are walking by faith. You understand?
Unaelewa?
You must look Jesus.
Lazima umtazame Bwana Yesu, usilitazame tatizo lako.
Not look your problem. Your problem is not a barrier before faith.
Tatizo lako sio kikwazo mbele ya imani.
Look your faith.
Itazame imani yako,
So it is very easy.
ni rahisi mno.
You understand? You must choose
Lazima uchague njia moja.
one way. Faith, it is a big way.
Imani ni njia
It is a salvation.
na ndio wokovu,
It is not image.
sio usanii, ni kitu halisi na ndio dawa.
It is reality things. It is a medicine. You know, if you want to follow God, you want to follow Jesus, you want to believe Jesus, you must believe totally in your heart.
Unaelewa? Ikiwa unataka kumfuata Mungu, unataka kumfuata Bwana Yesu, unataka kumwamini Yesu, kwanza lazima uamini toka kwenye moyo wako.
You must believe in deeply.
Lazima uamini katika undani wake.
If you believe, after that, sometime you not believe in deeply.
Ikiwa utaamini, inawezekana wakati fulani hauamini katika undani wake,
You say, maybe if God delay to heal me,
kwamba ikiwa Mungu atachelewa kidogo kuniponya, ninaweza kwenda mahali pengine nikatafuta uponyaji.
I can go another somewhere to find. It is not possible to get healing, but it is very important.
Kwamba haiwezekani kupokea uponyaji hapa, lakini ni muhimu sana
You must you increase your faith.
kwamba lazima uongeze viwango vyako vya imani.
You must believe in your heart.
Lazima uamini kwenye moyo wako.
You must declare in your heart.
Lazima ujitangazie mwenyewe toka moyoni mwako
You say it is must to get healing.
kwamba lazima nipokee uponyaji.
Whatever, when my healing delay,
Haijalishi kwamba uponyaji wangu utachelewa au itakuwa baada ya siku mbili au miezi miwili au mwezi mmoja, sitamkataa Mungu.
maybe it's after 2 days, after 2 months, after 1 month, I'm not ignore God. I'm continually living in the kingdom of God.
Nitaendelea kukaa kwenye ufalme wa Mungu.
Whatever my healing delay, God must heal you immediately.
Haijalishi uponyaji wangu utachelewa kiasi gani, Mungu lazima akuponye ghafla tu mara moja,
Because your heart, it is not two way.
kwa sababu moyo wako
It have not two way to decide.
kwamba hauna nia mbili, hauna nia mbili, hauna nia mbili katika maamuzi yako.
You have one selection.
Una uchaguzi mmoja kwamba Mungu peke yake ndiye uzima wangu.
Say, God is only my life. It is very important.
Ni muhimu sana.
Everything in our life, it is must to pay price.
Kila kitu kwenye maisha yetu lazima tulipie gharama.
Healing, it is not normal things.
Uponyaji sio kitu cha kawaida, lazima tulipe gharama.
It is must you pay price. Whatever things you need, first you must pay price.
Haijalishi chochote unakitaka, kwanza lazima ulipe gharama.
Whatever you need in your life, you need to pay price.
Chochote unakihitaji kwenye maisha yako lazima ulipe gharama.
Now, if your vision is healing,
Na ikiwa maono yako ni kupata uponyaji, lazima ulipe gharama.
you must pay price. Before healing, you must pay price.
Kabla ya kupona lazima utoe gharama.
Which the price?
Gharama ipi?
Price belief.
Gharama ni kuamini.
Believing it is a price.
Kuamini peke yake ni gharama.
It is not easy.
Sio kitu rahisi.
The another people, they not believe.
Watu wengine hawaamini.
Lot of people, they will come to destroy you.
Watu wengi watakuja kuvunja moyo,
They will come to discourage you.
watakuja kukatisha tamaa.
But when you continue to believe, when you continue to refuse the word of people, you continue eating the word of God.
Lakini wakati unaendelea kuamini, wakati unaendelea kukataa maneno ya watu, unaendelea kula neno la Mungu.
The word of God is a medicine.
Neno la Mungu ni dawa.
When you continue eating the word of God, you continue to increase your faith.
Wakati unaendelea kula neno la Mungu, unaendelea kuongeza imani yako.
When you continue to increase your faith, your miracles on your way.
Imani yako inaongezeka, muujiza wako unatokea.
It is a big medicine.
Hiyo ni dawa kubwa, ni dawa ya tofauti mno.
It is a different medicine. When you believe God, we are not continue believe.
Wakati unamwamini Mungu, hatuendelee tu kuamini, kuamini, kuamini.
You must continue, you must believe in action.
Lazima uamini kwa vitendo.
Which the action?
Tendo lipi?
When you say believe, you must believe the word of God.
Unaposema kuamini, lazima uliamini neno la Mungu.
When you believe the word of God, you must eat the word of God.
Unapoliamini neno la Mungu, lazima ule neno la Mungu.
When you eat the word of God, you eat the medicine.
Wakati unakula neno la Mungu, maana unakula dawa, unameza dawa.
You drink the medicine. When you drink the medicine, your health it must remain.
Wakati unameza hiyo dawa, afya yako haitabakia kama ilivyo, lazima ibadilike.
It is must change. You understanding?
Mnaelewa?
It is a price.
Hiyo ni gharama.
It is a price.
Hiyo ni gharama.
If you need healing, but after that in the kingdom of God, you must eat, you must drink the word of God.
Ikiwa unataka kupona kwenye ufalme wa Mungu, lazima unywe neno la Mungu.
When you drink the word of God, you not remain the same.
Unakunywa neno la Mungu, hauwezi kubakia kama ulivyo.
You will not remain the same.
Hautabakia kama Lazima hali yako ibadilike.
You Must change your situation. Medicine.
Dawa ni neno la Mungu.
It's a word of God. It is a different word of God.
Ni neno la Mungu liko tofauti mno.
It is a different word of God.
Ni neno,
You are not remaining in your situation.
hautabakia katika hali yako.
No barrier.
Hakuna kikwazo.
Sometimes barrier is the people.
Wakati fulani kikwazo wanaweza kuwa watu.
When the people, they ignore you, they refuse your way.
Wakati watu wanakupinga, wanakataa, wanaipinga njia yako,
Your miracle is delayed.
muujiza wako unachelewa.
If you believe the people, when they talk about things for you, you must ignore.
Lakini ukiwaamini watu wanapozungumza mabaya juu yako, unatakiwa uwapinge.
You must ignore yourself.
Unatakiwa uwapinge.
You must ignore through your eye.
Unatakiwa uwapinge.
You understand me?
Mnaelewa?
After that, you must say, I select
Kisha utakao sema nimechagua hii
the unique medicine, the word of God.
dawa ya aina yake, neno la Mungu.
Jesus is the word of God.
Yesu ni neno la Mungu.
When you say Jesus, Jesus is not image.
Unaposema Yesu, sio Yesu, sio picha.
Jesus is available.
Yesu yupo.
Jesus is the word of God.
Yesu ni neno la Mungu.
When you eat the word of God, you eat Jesus Christ.
Wakati unakula neno la Mungu, basi unamla Yesu Kristo.
It is must Jesus live in your heart, living in your body.
Lazima akae kwenye moyo wako, aishi kwenye mwili wako.
Celebrate in the mighty name of Jesus. God, not human being.
Mungu sio mwanadamu.
Everything come by hearing.
Kila kitu huja kwa kusikia.
Sometimes you can ask me, man of God, I need faith now.
Wakati fulani unaweza kaniuliza, mtumishi wa Mungu, nahitaji imani sasa.
I want to increase my faith.
Nataka kuongeza imani yangu.
The Bible tells us the beginning of faith for hearing.
Biblia inatuambia hivi kwamba mwanzo wa imani ni kusikia, na kule kusikia kuja kwa neno la Mungu.
The healing come through the word of God. You understand it?
Mnaelewa?
You must hear the word of God.
Lazima usikie neno la Mungu.
Which we can eat the word of God.
Tunakulaje neno la Mungu?
When I say eat the word of God, it is difficult to eat the word of God because the word of God, it is available in the Bible.
Naposema kula neno la Mungu, ni ngumu mno kulila, kwa sababu neno la Mungu lipo kwenye Biblia, lipo kwenye mitandao.
It is available in the social media. How you can eat the word of God?
Unakulaje neno la Mungu?
We eat the word of God through hearing.
Tunakula neno la Mungu kupitia kusikia kwa hai, sababu ni Yesu mwenyewe.
That because it's Jesus Christ. You understanding?
Mnaelewa?
It is not image.
Sio usanii, ni kitu halisi.
It is a reality things. When you hear the word of God, your miracle is on the way.
Wakati unasikia neno la Mungu, muujiza wako lazima ukutokee.
If you remember, the Bible tells us in Ephesians chapter 3, verse 17.
Ikiwa unakumbuka, Biblia inatuambia kitu katika kitabu cha Efeso sura ya 3 na mstari wa 17.
The Bible tells us it is must put the Jesus in your heart
Biblia inatuambia hivi, tunatakiwa kumweka Yesu kwenye mioyo yetu kwa imani, sio kwa picha.
by faith, not by image. You understand? A lot of people, they talk about Jesus.
Watu wengi wanamzungumzia Yesu, wanaimba habari za Yesu, lakini nataka nikwambie,
They sing about Jesus. But I want to tell you, after that, no anything happen.
wanafanya hivyo lakini hakuna kitu kinatokea.
I want to tell you, we must put our Lord in our heart
Nataka nikwambie kitu, mweke Bwana wetu Yesu Kristo kwenye mioyo yetu kwa imani.
by faith. When you put by faith, everything is okay.
Wakati unamuweka kwa imani, kila kitu lazima kikae sawa sawa, kila kitu lazima kiwezekane.
Everything is possible. You understanding?
Mnaelewa?